Idi yetu ni idi yenye baraka, tulioruhusiwa kufurahika, furaha bila ya kuvuka mipaka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema man sama ramadanan imanan wahtisaba wa atba min sitti min Shawwal fakannama sama dahara kullah, yeyote atakayefunga mwezi wa Ramadhani kwa uzuri, salama na amani, lakini mwisho wa siku akamalizia na sita katika Shawwal. Sita katika Shawwal ni kama amefunga mwaka mzima. Atakayemaliza na sita tu Shawwal ni kama amefunga mwaka mzima. Sita tu Shawwal unaweza ukaziunganisha kwa pamoja, unaweza ukazifunga moja moja, unaweza ukazifunga mbili mbili, ili mradi ziwe katika sita tu Shawwal, ziwe katika Shawwal, ili yani mwezi huu wa Shawwal usiishe usimalize hizo sita. Malizia ndani ya Shawwal ukiwa unaweza kufunga moja moja, mbili mbili, lakini ukifuatisha inakuwa ni ubora zaidi, kwa sababu umemaliza mfungo mkubwa na unakwenda kufunga mfungo ambao utakuunganisha na mwaka mzima. Yani wewe unapiga ndege kwa jiwe, ndege wengi kwa jiwe moja, kwa sababu utakuwa umefunga mwaka mzima ukimaliza sita tu Shawwal. Tunawahimiza Waislamu wasiache kufunga sita tu Shawwal, na wasiwe na fikra za zamani kwamba sita tu Shawwal alikuwa anafunga babu yangu na mimi ndio maana nafunga, alikuwa anafunga nani? Wengine wanauliza sita tu Shawwal ya kurithi. Hakuna kitu kichwa katika dini, hakuna kurithi swala ya ibada katika dini. Ndugu zangu, tunawakumbusha ibada ya sita tu Shawwal ni ibada nzuri sana, ni ibada yenye fadhila kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusiwe na ile fikra ya zamani kwamba babu yangu alikuwa anafunga ama babu wa babu yangu alikuwa anafunga na mimi ndio maana nafunga. Hapana, hii ni hadithi ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Fungeni sita, fungeni sita, fungeni sita ili tuweze kufunga mwaka mzima. Ndugu zangu, niwakumbushe tu kwamba mwezi wa fadhila wa kuondoka na mwaka mzima katika, yani hata ukila mwaka mzima ukila wewe unahesabika umeifunga kwa sababu ulifunga sita tu Shawwal. Ukifungulia uko mbele ukala ukafanyaje, unahesabika uko ndani ya sita tu Shawwal. Ni fadhila zilioje hizi? Muislamu, hebu lione hilo kwamba ni fursatun dhahabia, fursatun dhahabia. Waarabu wanasema ni fursatun dhahabia, yani ni nafasi adimu adhimu ambayo inaweza kukupatia thawabu nyingi. Lakini wazungu wanasema good chance, ni chance iliyopatikana ambayo hatutoipata tena. Hatuwezi kujua kama tutawahi sita tu Shawwal ya mwaka unaokuja tena. Hicho anajua ni Allah peke yake. Mimi na wewe hatuwezi kujua. Basi kwa sababu tuna nafasi hii, tuifunge sita tu Shawwal. Hii nafasi tusiiachie, kwa sababu ni nafasi ambayo imetokea na Allah anaendelea kutupa nafasi hiyo, na mimi na wewe tumepewa nafasi hiyo kumaliza Ramadhani, tumalizieni na sita. Wabillahi tawfik, wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Idi yetu ni idi yenye baraka, tulioruhusiwa kufurahika, furaha bila ya kuvuka mipaka.